Mwonekano wa Nillan mtoto wake na Diamond Platnumz kadri siku zinavyozidi kwenda anavyozidi kukua umekuwa ukileta gumzo fulani hivi kwenye mitandao za kijamii. Kwa sababu wanasema ukitaka kujua uhalisia wa mtoto kafanana na nani, embu mpe time azidi kukua. Yaani ukikiona kitoto kichanga kile, embu usikichangamkie sana kujifanya unakijua eti hii chata mwaneto kabisa, hii chata, hii chata inajulikana pale ambapo inakuwa, kwa sababu mtoto anavyozidi kukua huwa anakuwa na changes kibao. Hapo ndipo tutaweza kufahamu kama wako ama si wako. Tukishindwa kabisa kuamini hivi kwa kutizama, inabidi sasa tuzame kwenye michongo ya DNA test. Sasa ukijumlisha na kile ambacho kilitokea South Africa juzi kati kwenye birthday party ya Tiffah pale, utakubaliana na mimi hiki ambacho nakizungumza kwamba bwana wabongo wanavyozungumza ni kama hata Chibu hivyo hivyo ana mawingi yake, au brother ashathibitisha ila asemi bwana, kwa sababu kuna kautengaji fulani hivi alikafanya South Africa, watu wakasema Chibu au shachao kwamba huyo sio mwanao. Bana, jana imekuwa siku kubwa sana kwenye ukurasa wa Zari pale ambapo alishare video hii na kwenye ukurasa wa Nillan mwenyewe inaomwonyesha mtoto wake huyu Nillan akiwa anapiga story na nini bwana Mapengo huyu. Sasa story imekuja ni wale raia ambao wamedropisha maoni yao pale chini. Wengi wanasema hapa Zari umetupiga. Sasa pongezi nyingi hapa ndio anapewa Tanasha, kwa sababu Tanasha bwana inaonekana hakuwahi kabisa kutunyanyasa, yani hakutunyanyasa, kutudanganya chochote. Bana, ngoja nikupange kinachoendelea. Sema piga moyo konde, najua leo ni siku ya kumwagilia moyo. Nisikilize kwanza, alafu baada ya hapo tutaendelea kumwagilia au vipi? Bana, najua pia unaitizama Hot Chamber sasa hivi kutokea +254 Kenya. Shout out kibao zikufikia huko. Nyinyi ndugu zetu bwana mmetuheshimisha kinoma noma, mashemeji zetu wa Kenya. Bana, sasa Ben Pol sema ndo alitufelisha brother. Wenzako akina Kiba, Diamond wamefanya kweli. Unaitizama Hot Chamber kutokea Uganda, sawa. Unaitizama kutokea Burundi na Rwanda, bila kusahau Oman pamoja na Ghana, Nigeria pia, huko kote tunasikika mapema tu. Asa bwana, Tanga nimewakumbuka ndugu zangu. Mwakinyo ni aje, bila kusahau pia kutokea Green City Mbeya, mnaitizama Hot Chamber Fresh, bila kusahau Rock City Mwanza, Mwanza kwa kina Fidi Kiukore, Lindi pamoja na Mtwara ni aje, Tanga bwana. Wakati naendelea kujuza juu ya story ya kile ambacho kinaendelea kwa Zari pamoja na mwanae Nillan, Tanga bwana ametuvua kidogo nguo jana bwana na ndugu yetu Mwakinyo, baada ya braza kukubali kuchapika kwa raundi 4 kwenye mpigano wa raundi 12. Sema ametoa sababu za msingi kile ambacho kilipelekea yeye kuweza kutwangwa. Sasa hiyo story nitakuja nayo, nitakujulisha undani wa tukio zima. Ngoja kwanza leo nipige pending. In short ni kwamba bwana tumeminyika huko. Kwa hiyo kuminyika ni kuminyika tu. Mwakinyo bwana, ungetoa hizo sababu mapema, mbona ingekuwa fresh tu kwamba oya viatu, mabegi nini wamenichezeshea bwana Mwakinyo. Sasa hivi nimeona kwa Juma Lokole anasema nyinyi Tanga bwana ngumi wapi? Hiyo ndo waliimba Mbosso Khan, yeye anaga mwili wa ngumi, ni mapenzi tu kwa kwenda mbele. Basi fresh Tanga. Bwana we. Sasa kwenye ukurasa wa Zarina Hassani pale baada ya kushare hiyo video clip ya Nillan mwanae, huyu hapa anamiliki pengo za kutosha. Ni kijana ambaye anaonekana zidi anavyozidi kukua hafanani kabisa na Chibu, anafanana na marehemu Ivan. Yaani raia wanadai hivyo, lakini huu mdomo mbona blaza kabisa huu, Chibu D, Chibu domo kabisa huu bwana. Hebu bongo tupunguzeni hizi mambo. Niko na macomment kibao hapa ya raia, nikipita nayo hapa tutakesha. Kwa mfano huyu hapa ni Joseph ya Tumba anasema Zari Zari na kuita mara tatu, Mungu anakuona. Huyu mtoto umetupiga. Bana, noma sana. Sema leo ni siku ambayo nahisi nitanenepa kutokana na macomment ambayo nakutana nayo. Huyu mamba hapa mbele kuna tusi moja kalichapa. Angekuwa Diamond huyu mtoto hatari. Sema tusimuingize mtoto kwenye mabaya bwana. Haya mambo anayajua Zari mwenyewe. Sisi tunasubiri kama kuna time Chibu atatupanga. Sawa, unajua Diamond ashai kufanya nini DNA test ya mtoto wake yeye pamoja na Hamisa Mobetto. Sasa huyu Nillan huyu. Bana, unaweza kuniambia ukimtizama Nillan the way ambavyo anazidi kukua, unahisi kweli tumepigwa au damu yetu hii? Ndio bwana. Damu yetu kabisa, afu wanangu mnaanza kupanga vitu ambavyo vinakuwa sio. Unajua haipendezi. Lakini kama Chibu pia atakuwa ameshtuka, basi atakuwa Anaendelea na harakati zake nyingine tu bwana. Shajua mkalisha Zari bwana. Zari wewe before marehemu hajadedi hiyo time mlikutana nyinyi, kwa sababu nakumbuka hiyo time anazaliwa Nillan, Diamond na Zari walikuwa kwenye penzi ambalo haliko moto kipindi hiyo sana, so huenda pia vitu viliweza kuhappen, watu wakapigana chini na vitu vingine kama hizo hapo. So Mr. Ivani marehemu huko aliko hatuwezi kujua what is going on. Huenda pia Chibu hataki kulaumu sana kwa sababu mzee amelala huko. So Wabongo anadai kwamba Nillan bwana sura haiji kabisa, yani haiji. Sawa bana. Sema nikiishia kwa hapa leo nitakuwa na baya kweli. Acha ni sign out bwana. Wewe niandikie kile ambacho unaona ni sawa. Mimi nitaongea sana hapa afu niharibu bure. Afu hii comment ya raia sitaki kupita nayo tena hapa, watu wanatukana. Da. Matusi mengi sana sana sana. Mwanangu wewe, endelea kumwagilia moyo popote ambapo unaitizama Hot Chamber. Mimi kazeni wako naitwa Samba, sahihi hapa, acha ni sign out. Nafikiri mpaka kesho nitarudi hapa.